Catherine Imuraget, KTN.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Mamlaka ya SHA imekana madai kwamba ililipa kituo cha afya ambacho hakipo shilingi milioni 19 katika kaunti ya Homa Bay baada ya madai hayo kuibuka, japokuwa zahanati ya Nyandiwa imenakiliwa kuwa mojawapo ya vituo vilivyolipwa na mamlaka hiyo mwezi Agosti mwaka huu. SHA inasisitiza kwamba malipo hayo yamepokelewa na hospitali ya ngazi ya 4 ya Nyandiwa ambayo ilikuwa ikijulikana kama zahanati ya Nyandiwa kabla ya kupandishwa madaraka. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gloria Milimo, mamlaka hiyo kupitia mkurugenzi mkuu wake Daktari Mercy Mwangangi inasema kwamba hospitali ya Nyandiwa haikubadilishwa jina la akaunti ya benki ya hapo awali licha ya kutokuwa zahanati.
Huku utata ukiendelea kuzingira malipo ya huduma za matibabu kwa hospitali zilizohudumia wanachama wa mamlaka ya SHA, mamlaka hiyo imekana madai ya kulipa kituo ambacho hakipo katika kaunti ya Homa Bay milioni 19. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, mamlaka hiyo inadai kwamba fedha hizo zilipokelewa na hospitali ya Nyandiwa ambayo ni ya ngazi ya 4. Hata hivyo, malipo iliyofanya mwezi Agosti mwaka 2025 inaonyesha kwamba SHA ililipa angalau shilingi milioni 19 kwa zahanati ya Nyandiwa, kaunti ya Homa Bay. Hali kadhalika, mwezi huo huo zahanati hiyo ilipokea shilingi 695,520. Ili kubaini wapo kuna zahanati ambayo imejisajili kwa jina hilo na baraza la KMPDC ambalo husajili na kutoa vibali vya kazi kwa vituo vya afya nchini, KTN imebaini kwamba hakuna kituo chochote ambacho kimesajiliwa kwa jina hilo, ila hospitali ya ngazi ya 4 kwa jina Nyandiwa. Kwa mujibu wa SHA, hadi sasa hospitali ya Nyandiwa imepokea shilingi 751,504 chini ya kifurushi cha huduma za kimsingi na shilingi milioni 82 chini ya bima ya afya ya jamii SHIF. Kwa kile kinachoonekana kama hatua ya mamlaka hiyo kujitenga na madai hayo, SHA inasema kwamba hospitali ya Nyandiwa haikubadilisha jina la akaunti ya benki baada ya kuimarishwa hadi ngazi ya 4 kutoka kuwa zahanati. Vilevile, SHA inadai kwamba ndiyo hali sawia na vituo vingi vilivyopandishwa ngazi ambavyo havijabadilisha majina za akaunti zake. Licha ya hayo, KTN imebaini kwamba zahanati kwa jina Nyandiwa ipo ila tu kwenye makaratasi na imesajiliwa kwa leseni nambari GK 013891. Kinachokanganya ni kwamba zahanati hiyo iliacha kutoa huduma za matibabu hata kabla ya kuzinduliwa kwa SHA. Na kadri suala la malipo linapoendelea kuzingirwa na utata, madai sawia yanasemekana kushuhudiwa katika kaunti ya Siaya. Hayo yakijiri, muungano wa Rufa pia umenyoshea kidole cha lawama mamlaka ya SHA na kudai kwamba mamia ya hospitali zinaendelea kutopokea malipo yao kutokana na changamoto ya majina za akaunti za benki kutofautiana na jina la hospitali jinsi ilivyonakiliwa kwenye mifumo ya SHA. Swala ibuka sasa ni je, mkanganyiko huo ni wa kusudi au ni makosa tu ya ukarani? Gloria Milimu, KTN.
Naam, tukitoka Homa Bay tuelekee